Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya sana. Kwa hiyo nikipata nafasi kama na hii inanipatiaga muda wa kukaa katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo ningependa tuende tuongelee neno moja ama mawili. Siku ya leo tutakwenda kuongelea kuhusiana na asili na imani. Asili na imani. Nafikiri wiki zilizopita tulifundishwa mengi sana kuhusiana na asili tofauti. Nafikiri nikiuliza maswali hapa watu wanaweza kujibu hapa, inaweza kuwa ni hatari. Lakini tulifundishwa kuhusiana na asili tofauti. Lakini leo asili tutakayokwenda kuiongelea ni asili ya mwanadamu. Asili ya mwanadamu na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hivyo vitu viwili vinahitaji, yani kila mtu anahitaji mwenzake. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Kitu cha kwanza tutakwenda kujiuliza asili ni nini? Asili inaweza ikatafsiriwa kwa njia tofauti tofauti. Lakini asili inaweza pia ikatafsiriwa kuwa ni utambulisho wa mtu fulani, sehemu ambayo huyo mtu alitokea. Na pia inaweza pia ikasemekana kwamba ni chimbuko la kitu ama mtu alipotokea. Kwa sababu tuseme kwamba tumezaliwa Tanzania, lakini je, asili yetu ni Tanzania? Bwana Yesu asifiwe. Tumezaliwa Tanzania, lakini je, asili yetu ni Tanzania? Jibu inakuwa ni hapana. Ina maana kuna chimbuko letu, sehemu ambayo mababu na mababu wametokea, na hiyo nchi sio Tanzania. Ina maana kule tulikotoka, ile ndiyo asili yetu. Kwa hiyo hata sehemu tutakayokwenda na mambo tutakayofanya kule nje, tukifanya kuto kuendana na asili yetu ya kule tulipotokea, watatuambia kwamba tunafanya vibaya. Sio kwa sababu ni vibaya, bali ni kwa sababu ni vibaya katika asili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kila watu wana asili yao tofauti tofauti. Lakini siku ya leo sitaki tuongelee kuhusiana na asili za watu tofauti tofauti, ila nataka niongelee kuhusiana na asili ya mwanadamu na Mungu. Nataka kuyashika ya mambo mawili. Nilisema kwamba tutaongelea kuhusiana na asili na imani, kwa sababu ni vitu viwili ambavyo vinahitaji ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndivyo ilivyo.
Je, sisi kama wanadamu, nikiuliza hii swali kwamba sisi kama wanadamu asili yetu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni swali. Sisi kama wanadamu, sijaongelea kuhusiana na Mkristo ama wanani ama, sisi kama wanadamu asili yetu ni nini? Kiongozi.
Sijui naweza sema aje. Asili kama mwanadamu ni vingi. Kupumua kwa mfano, kula, hiyo yote ni asili zetu kama vile viumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kiongozi wangu hapa alianza na kukula tu. Bwana Yesu asifiwe. Asili yetu sisi kama wanadamu ni nini? Ama asili yetu ni wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Unafundisha vizuri John, na unauliza maswali vizuri. Asili ya mwanadamu ni Mungu. Asili ya mwanadamu ni udongo. Wakati Mungu alipoumba vyote, mbingu, nchi, bahari na vyote vilimo, siku ya sita akaumba mwanadamu kutoka udongo, ardhi.
Na kisha kumtengeneza akaweka pumzi yake. Ndio maana tunasema na kila mwenye pumzi amsifu Mungu. Hiyo pumzi ikawa sehemu ya Mungu ndani ya maisha yako, na ndio inafanya unajua mazuri. Mungu akaweka uzuri wake, wema wake ndani yako kwa pumzi yake. Lakini iliharibika wakati mwanadamu aliposikia sauti ya pili. Na ndio maana Yesu Kristo alikuja aturudishe kwa asili yetu, atupatanishe na Mungu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naona mchungaji naye alikuwa anataka aseme jambo hapo.
Sema amen.
Amen.
Kiongozi amemaliza, ila tunaongezea neno moja. Asili ya mwanadamu ni Mungu, ni uungu. Alipomaliza kuumba akasema tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Sema amen. Ina maana kwamba ni lazima tumsifu Mungu kwa sababu tu sura ya Mungu, tu mfano wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana walioyaongea pale na ambayo niko nayo hapa hakuna utofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Asili ya mwanadamu sawa ni kukula iko hemu, lakini asili ya mwanadamu ni Mungu. Ama asili ya mwanadamu ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi kama wanadamu, kwa sababu tulifanya dhambi, sasa hivi hatuiangalie asili tuliyokuwa nayo zamani. Lakini asili tunayoiangalia ni asili tuliyoichukua baada ya kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukisema kwamba wakati unazaliwa, wakati unazaliwa ni lazima wakati unazaliwa ni lazima kuna kuwaga vitu fulani utafanana na baba yako ama mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima kuna mambo fulani ambayo utafanana na wazazi wako. Na sisi ndivyo tulivyo sisi na Mungu. Kwa sababu pale unapozaliwa asili yako sio wewe mwenyewe, ama asili yako sio wale watu unaowakuta pale nje, bali asili yako ni nani? Ni wazazi wako. Na ndiyo sababu pale wanapokuuliza kwamba wewe asili yako ni nani, hautasema pale ulipotoka, bali utasema pale ambapo mababu zako walitokea. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana pale unapozaliwa kama kawaida ni lazima utafuata mila ya wazazi wako. Pale unapozaliwa ni lazima utafuatana na zile njia ambazo wazazi wako walianza toka zamani. Lakini tena kumbuka, una chaguo la kufanya aidha kwenda kinyume na ile mila ama kufanya ile mila ambayo wazazi wako walikufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana una chaguo wewe la kufanya. Kama kawaida tutaelewa kwamba ndiyo ni lazima ufuate ile mila ambayo ilitangulia pale. Lakini una chaguo la kufanya aidha kukataa mila ama kufuatana na ile mila ambayo imefundishwa. Sasa tukumbuke kwamba hicho ndicho kitu ambacho sisi kama wanadamu tulikifanya katika bustani ya Edeni. Tulifanya nini? Tulimkana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusome Mwanzo 1:26, tuone na tuambiaje.
Mwanzo
Mwanzo 1:26.
tunasoma Mwanzo 1.
26.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Mwanzo 1:26. Inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa Kitambaacho juu ya nchi.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hapo tumeiona asili yetu sisi kama wanadamu. Kwa sababu tumeumbwa na Mungu, kwa hiyo asili yetu ni nani? Asili yetu ni Mungu. Na pia ukikuja kuangalia, tulipewa mamlaka ya kufanya, na hiyo pia ni mmojawapo wa asili yetu, ni kumiliki mambo yote ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mmojawapo wa asili yetu sisi kama wanadamu ni kumiliki yote yaliyomo hapa chini ya jua. Ina maana kama hatumiliki, ina maana tumepoteza asili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Sasa tukikuja kuuliza swali, tunakuja kuuliza swali ni je, tulipoteza asili yetu? Naweza nikasema kwamba ndiyo tulipoteza asili yetu. Kwa sababu tuliamua kuchukua asili nyingine isiyokuwa ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa tulikwenda kuchukua pale tulipoamua kumkataa Mungu, ndipo tulipochukua asili nyingine isiyokuwa yetu, asili ya kigeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa inabidi tukumbuke kwamba kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Luka 19:10 inasema kwamba mwana wa Adamu amefanya nini? Mwana wa Adamu amekuja kufanya nini?
Kuokoa kilichopotea.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Adamu alikuja kuokoa wale waliofanya nini? Waliopotea. Kwa sababu tunaona hapa katika bustani ya Edeni tayari tumepoteza ile asili yetu. Tayari tulipoteza ile thamani tuliyokuwa nayo mbele ya macho ya Mungu. Lakini katika Luka akatuambia kwamba mwana wa Adamu amekuja kurudisha kile kilichopotea. Je, ni nini kilichopotea? Ni asili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni asili ya mwanadamu iliyopotea, sio mwanadamu, kwa sababu mwanadamu bado yupo, lakini ni ile asili ya kiungu ndani ya mwanadamu ndiyo iliyopotea. Na Luka akatuambia kwamba mwana wa Adamu amekuja kuokoa wale waliopotea.
Ikifika unazungusha, ikifika
Bwana Yesu asifiwe sana.
zungusha.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukumbuke tulipopoteza ile asili yetu, tulifanya nini? Tulimkana Mungu. Na ni njia gani ambayo tunaweza tukafanya ili tuweze kwenda kuirejesha asili yetu? Kwa sababu tayari kulingana na maandiko yamesema kwamba ni tayari amesha komboa ile asili yetu. Kwa sababu Yesu alipokuja alifanya nini? Alikuja kuokoa wale waliopotea. Na ni wanani waliopotea? Ni ile asili yetu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni njia gani ama ni kitu gani sisi kama wanadamu inabidi tufanye ili tuishi katika hii asili tuliyokuwa nayo? Hii asili iliyopotea ambayo Yesu Kristo ameshakuja na ameshasema kwamba tayari yote yamefanya nini? Yamekwisha. Lakini kumbuka Yesu alituambia kitu fulani cha kufanya ili tuweze kwenda kuishi katika ile asili tuliyokuwa nayo, sio katika hii asili ya ulimwengu wa hii dunia. Halo. Jamani, tupo? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba ni kitu gani ambacho sisi kama wanadamu inabidi tufanye ili tuweze kwenda kurejesha ile asili tuliyokuwa nayo? Unajua ni njia gani? Unajua ni njia gani baba?
Tutubu na kuamini na kukubali kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kurudisha kile kilichopotea ni lazima tuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana leo nimependa sana nikuje kwa sababu niko nataka tu nikukumbushe. Kwa sababu haya tunayajua, lakini nataka nikukumbushe. Kwa kurudisha kile kilichopotea ni lazima tuamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema ni imani? Kwa sababu ukumbuke kwamba pale Adamu na Eva walipokuwa katika bustani ya Edeni, walifanya nini? Walimkana Mungu. Na Adamu na Eva, dhambi walioifanya sio ya kula tunda, bali ni ya kuto kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo ndicho kilikuwa ni chanzo cha sisi kupoteza ile asili tuliyokuwa nayo. Ina maana kule kutokumwamini Mungu kwetu ndiko kulikosababisha sisi kama wanadamu tuipoteze ile asili tuliyokuwa nayo, ambayo sio asili ya dunia hii. Sasa kwa kuirudisha ile asili ni lazima sasa ufanye nini? Uamini. Yohana 3:16 nasema nini? Kwa maana jinsi hii Mungu alimtuma mwana wake wa pekee ili afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akafanya nini? Yeah, hiyo kila mtu anajua. Nikisema wengine hapa tunapoteana tu. Kwa naniangalia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akafanya nini? Akamtoa mwana wake wa pekee. Kumbuka katika kitabu cha Luka 19:10 ilituambia ni kwamba Yesu amekuja kufanya nini? Kukomboa wale waliopotea. Ama kuchukua kile kilichopotea, kile kitu cha thamani ambacho Mungu alikiumba kilichopotea. Kwa sababu kumbuka, ukikuwa mfanya dhambi hauna thamani mbele za macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana imetuambia kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu afanye nini? Asifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Nina imani kwamba tumepata jibu yetu kwamba kwa sisi kupata kile kilichopotea ni lazima tufanye nini? Tuamini. Kwa sababu yeye Yesu Kristo ametuambia kwamba na kila amwaminie asifanye nini? Ina maana ukikosa kuamini shida ni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba pale tulipokuwa katika bustani ya Edeni ndipo tulipopoteza ile thamani yetu mbele za macho ya Mungu. Ndipo tulipoipoteza ile asili yetu. Kwa kuipata ni lazima tuamini. Kwa sababu maandiko yamesema. Sijui kama tunaelewana vizuri.
Amena.
Mtanisamehe kuhusiana na muda kwa sababu inabidi nimalize. Kwa sababu nilichukua muda sana, nilikaa chini sana kwa kufanya haya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi, kumbuka hivi nilisema kwamba simba inakuja hapo, nataka inaingia. Simba, simba, hapana wewe baba. Hapana wewe. Ile simba, ile simba kabisa. Na wewe simba mwenyewe uta. Bwana Yesu asifiwe sana. Simba, tuseme mfano simba inaingia hapo kwenye mlango hapo. Tuseme simba ndio hiyo inakuja. Simba inakuja inaanza kutembea, ama tu si kuiona tu pale. Tuseme tu kweli. Tuseme nini, tuseme tu kweli, tunaweza tukafanya nini? Utakimbia unashinda simba mbio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni ukosefu wa imani, kwa sababu tuna uwezo, kwa sababu tumefanya nini? Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Tulipewa mamlaka ya kumiliki kila kitu kilicho hapa chini ya jua. Lakini sasa kwa nini tukimbie simba inayokuja hapa katika mlango? Ni kwa sababu ya kutokuamini kwetu. Danieli alifanya nini wakati alikuwa katika shimo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alipofuatwa na zile simba zinakuja, alifanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Aliamini, aliamini.
Nani anaweza akaomba hapa simba inaingia? Hakuna hata mmoja. Nani anaweza? Na apandishe mkono. Hakuna hata mmoja. Tutakuwa tunatafuta sehemu ya juu na simba inapandaga mpaka kule, utaikuta kule. Yaani wewe utaenda kule, simba ishakuwa kule na kusubiri. Sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana sisi kama wanadamu tumeipoteza thamani yetu mbele za macho ya Mungu. Tulikipoteza kile kitu tulichokuwa nacho cha thamani ndani ya mioyo yetu ili Mungu aweze kwenda kutumika kazi ndani ya maisha yetu. Halo. Sijui kama tuko nasikiana vizuri.
Tumepewa mamlaka. Tunaimbaga hii mwimbo. Alafu sisi tuko wazuri kwa kuimba, sisi kuimba tu tuko sawa sana. Tumepewa mamlaka, mamlaka ya kukanyaga nyoka. Tunaimba sawa. Lakini sasa je, ni kweli tunayaishi haya tunayoyasema? Kwa sababu kama ulipewa mamlaka ya kumiliki nyoka na ya kumiliki mambo yote ya hii dunia, inamaanisha kwamba huwezi ukawa na uoga wowote, hauwezi ukawa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna chochote kile ambacho unaweza ukaogopa kwa sababu maandiko yamefanya nini? Yamesema. Lakini ni kutokuamini kwetu ndiko kunakosababisha sisi tukue waofu. Hata yalikuwa ni mambo ambayo tulikuwa na uwezo wa kuyafanya, lakini tulikosa kuyafanya kwa sababu ya nini? Kutokuamini kwetu. Ina maana kwa wewe kuirudisha asili yako iliyopotea, ni lazima ufanye nini? Lazima uamini. Lakini imani tuliyokuwa nayo ni imani haba. Ni imani inayokuja inaenda, inakuja inaenda. Imani inakwenda na mudi, mara leo unajisikia vizuri, leo imani iko hapa kabisa. Leo iko hapa. Hapana, Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tunajua imani inafanyaga nini kabisa? Ama hatusomagi vitabu ama kuangalia mahistoria? Kwa sababu ukijua kile ambacho imani inafanya katika mwanadamu, wewe mwenyewe utajishangaa. Ingekuwa ni kweli tunaamini, yani tuna ile imani kabisa shupavu ndani ya Mungu, ninakwambia tungeona maajabu. Shida ya imani, naweza nikaamini kwamba naweza nikakuponya, lakini wewe ukikuja kwangu na mashaka tayari wewe naisha. Kwa sababu kumbuka pale Yesu alipokuwa anaponya karibia watu wote aliowaponya, alikuwa anauliza kama je, umeamini? Bwana Yesu asifiwe. Hivi nikiambia mtu fulani hapa nakwambia, nikikwambia kwamba mimi ukikuja kwangu nikuombee, mimi na imani kwamba utapona. Lakini je, wewe unaamini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ile Kiswahili tunasema kwamba heshima ni kuheshimiana, imani ni kuaminiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu alipoponya watu, alikuwa yani wao wenyewe ilikuwa ni imani yao ndio ilikuwa mmojawapo wa chanzo wa wao kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Jamani tupo? Kama nilivyosema, wakati Adamu na Eva walipokula ile tunda, dhambi haikuwa ni kukula lile tunda, bali dhambi ilikuwa ni kutokuamini Mungu. Kwa sababu tuseme mfano, mimi kama mzazi nakwambia, ewana usipiti mwa ile barabara. Unaenda unapita, alafu unagongwa na gari, labda unaumia vibaya, alafu unakuja nyumbani. Je, tutaulizana kosa ni kosa aligongwa na gari ama ni kosa ilikuwa ni kwa sababu hakunisikiliza? Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana yeye angesikiliza yale aliyoambiwa, asingefanya yale. Na labda ile ajali haingetokea, at least hapana ile siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka pale unapofanya dhambi, dhambi inaanzia akilini mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi sisi Wabembe tulikuwa tuko na mila mingi mingi sana. Iliendaga wapi ile mila? Kuna imani mila na desturi hivi. Kuna mmoja sijui kama ni mzee wangu aliniambiaga kwamba ukipiga mwiko wako kama mpaka mwili unavimbaga. Vile vitu vilikuwaga eko. Vilikuwaga eko. Vilikuwaga eko na
Asili unapoiharibu unakuwa mtumwa, umeharibu na kila kitu ilikuwepo.
Amen. Amen.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tunakuja kuona kwamba ile mila ya Wabembe bado ipo. Lakini shida imekuja wapi? Ni kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu hatuamini tena katika ile mila iliyokuwa toka. Kwa sababu hapa mie mwiko wangu nakupiga makofi na niko sawa. Sitavimba mwili wala nini. Lakini hapo zamani kwa sababu walikuwa na imani kwamba ukifanya hiki kitu ni lazima kitu fulani kitakutokea. Na ni kweli kile kitu kilikuwa kinatokea.
Ni uchawi mama. Ulikuwa ni uchawi kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupatie mfano wa imani ni namna gani imani inaweza ikairudisha asili yako ama kuiuisha asili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna story fulani nilikuwa nasoma, nilikuwa naiangalia. Ilikuwa ni kuhusiana na mtumishi fulani wa Mungu, alikuwa anaitwa Benson Idahosa. Alikuwa ni mtu ambaye anaamini Mungu sana. Sasa kuna wakati fulani mwalimu wao wa kanisa alikuwa anawafundisha. Wakati anafundisha alisema nini? Alisema kwamba Yesu aliponya watu waliokufa. Yesu alifufua wale waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisikia. Sasa wakati aliposikia yale, alimkimbilia mwalimu wake akamuuliza, sasa leo wewe ulisema vitu ya Yesu aliponya wafu. Akamuuliza, je, wewe unaweza kuwaponya wafu? Akasema kwamba mimi siwezi. Lakini sasa akamuuliza, je, mimi ninaweza? Akasema ndiyo, lakini pale unapoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamini ni lazima utafanya nini? Utafanya. Nakumbuka katika yale yote mambo yaliyoandikwa katika Biblia, ndiyo asili yetu sisi, asili ya umiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ndiyo asili yetu. Sasa wakati alienda akamuuliza, na alipotoka pale, kwa sababu ashajua sasa hivyo, nikiamini tu ni lazima nitawaponya watu waliokufa. Nikiamini ni lazima wale waliokufa watarudia na kuishi tena. Akaenda mtaani, akaenda anatangaza kule, ni nani ambaye alikufa? Yaani anaenda anatafuta mtu mwenye alikufa tu ili aweze kwenda kumponya. Anaenda anapiga makelele mtaani mpaka usiku, mpaka jioni, bado anatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu ambaye alikuwa anatembezwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatembezwa na imani ili airudishe asili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama jinsi nilivyosema, yale yote yaliyoandikwa humu ndiyo asili yetu ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda, bahati nzuri akakutana, kama ni bahati mbaya ni bahati nzuri, akakutana na sehemu fulani kulikuwa mtu fulani, mtoto mdogo alikuwa amefariki. Sasa wakati alifika pale akasema, tokeni hapa. Mimi nitakuja na nitamsimamisha huyu mtu hapa alipokufa na atakwenda kufufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajiandaa pale. Akaanza kusema, oh, wewe mtoto umekufa, simama uamke. Vitu vinagoma. Mtoto alamuki. Vitu yaso. Tena alamuki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hiyo vitu na imani hapo sie ni kukatika na kurudia kunyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuwa anatembezwa na imani kutafuta asili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ya kwanza vikagoma basi bana. Akasema hapana. Kuna kitu fulani inabidi nifanye. Akaenda katika maandiko ile sehemu iliyosema kwamba Yesu alipokwenda kumponya yule mtoto, kuna mtoto fulani wa kike alifariki, alikufaga, Yesu akaenda kumponya. Na wakati alipokwenda kumponya, aliwaambiaga watu wote watoke nje. Sasa naye akasema hapana, nitaenda katika hilo hilo andiko nilivyosema na ndivyo nitakavyofanya mimi. Akaenda kule akawaambia watu tokeni nje. Huyu mtoto ni lazima leo ndo leo. Nani ana imani kama hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kwamba leo ndo leo ni lazima huyu mtoto atatoka hapa alipofanya nini? Alipolala. Kwa imani aliyokuwa nayo. Anaitafuta asili yake. Kwa sababu asili yako wewe ni haya yote yaliyoandikwa humu. Maandiko yanatuambia kwamba utakuwa hivi, utakuwa vile, utakuwa vile. Je, tuko hivi? Ni kwa nini kutokuamini kwetu? Halo. Sasa akawatoa watu nje. Akachukua lile andiko, akaanza kulisoma vile vile kama jinsi alivyolisoma katika andiko. Akasema kwamba kama aliwaulizaga wale jina lake, jina la yule mtoto, akamuita na yule mtoto aliamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni kwa nini? Ilikuwa ni kwa sababu ya imani.
Na kumbuka tayari alikuwa ameshakuwa na ile asili ndani ya moyo wake, lakini kunahitajika kitu fulani kwa kuitoa ile asili ili iweze kwenda kufanya kazi mbele za macho ya watu, na Mungu atukuzwe kupitia ile asili uliyokuwa nayo ya kiungu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo mimi niko nataka tu nikukumbushe kwamba imani yako ina uwezo wa kurudisha asili uliyokuwa nayo. Kwa sababu kuna muda wewe ulizaliwa huko mzima, lakini tena kuna vitu vingine vilipitika pale. Ina maana asili yako sio ile ya ulemavu, lakini asili yako ni ya kuwa uzima. Ina maana kuna uwezo imani yako inaweza kukuokoa na kukutoa katika ile hali uliyokuwa nayo. Kuna watu ambao walizaliwa wako sawa, lakini walipokuwa kuna mambo yalitokea ya kifamilia, ama kuna mambo ambayo yalitokea katika wengine wa jirani na wengine. Lakini kumbuka ile sio asili yako. Unaweza kumwambia Mungu kwamba hii sio asili yangu, nataka nirudie katika asili yangu, na una uwezo wa kurudia katika asili yako. Kwa sababu gani? Ya kuamini kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Pastor John.
Imani ina nguvu ya kufanya mambo mengi sana, ila ni pale unapofanya nini? Unapoamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu na nafikiri sote tunajua kwamba unaweza ukaamini tu. Unaweza ukaamini, lakini maandiko yanasema nini? Kuamini pasipo matendo ni kufanya nini? Kwa sababu mpaka huyu mtu aweze kwenda kumwamsha yule mtoto aliyekufa, ilikuwa ni lazima atoke pale alipokuwa na kutembea na kwenda kutafuta watu waliokufa. Ni kwa sababu alikuwa anatembezwa na ile imani ili kwenda kutafuta asili yake. Na Mungu atubariki.